Kwa niaba ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio mkuu wa nchi, lakini pia ndio ambaye alitangaza tatizo hili kuingia nchini kwa mara ya kwanza, nitumie nafasi hii kushukuru sana kutoka kwako mkurugenzi mkazi hapa Tanzania kwa kutoa mchango wako wa kuisaidia serikali tuendelee kupambana na ugonjwa huu wa Corona. Lazima tuungane pamoja na Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa kawaida vijijini, wafanyakazi, wakulima, lakini wafanyabiashara, kwa wafanyabiashara wakiwemo wawekezaji wetu kama kampuni yako ya ETG. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba misaada hii inasaidia sana angalau kupunguza makali ya huduma kwa wananchi, na tunaendelea pia kuchukua hatua mbalimbali za kuambia wananchi wajikinge na maambukizi haya. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mchango huu utafika mahali pake na tutautumia kama ambavyo wewe umedhamiria kuipa serikali iweze kuratibu shughuli za kuzuia maambukizi ya Corona. Kampuni ambazo zimetuchangia kutoka tulipokutana ni 1, 2, 3, 4 na viwango vyao, ili sasa kuwafanya wataalamu waweze kuzigawa hii michango iende kote bara na visiwani, ili mapambano haya yawe pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tena nikushukuru wewe na management yako iliyoko Tanzania, lakini pia watumishi wote wa ETG popote walipo nchini, na unaona viwanda vimesambaa nchini kote, wafikishie ujumbe wetu wa kushukuru mchango wao, mchango wenu, na kwamba tutaendelea kuwahabarisha namna tutakavyoendelea. Kama yatakuwa yanaongezeka tutawajulisha, kama Mwenyezi Mungu atatujalia kupunguza maambukizi tutawajulisha, na yote hii itakuwa ni mchango wenu. Muhimu zaidi, sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupunguzia ukali wa ugonjwa huu ambako sasa dunia nzima kila nchi inalia kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo tufikishie salamu zetu kwa wote uliowaacha, na sisi tutaendelea kukumbuka mchango wako na kuutambua mchango wako ambao unaenda kwa Watanzania walioathirika kwa kununua vifaa, madawa na chochote ambacho kinahitajika kwenye eneo hili. Nakushukuru sana.
Thank you, sir.
Asante sana.
Thank you, sir.
Asante sana.